Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Janga la COVID-19 linatupa fursa ya kubadilisha miji yetu, ni wito katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres. Msitu wa Kafa Ethiopia watunzwa kunufaisha wakulima na wanywaji kahawa. Na leo mashinani tutakwenda nchini Kenya kupata kauli ya mchangiaji wa damu kupitia shirika la idadi ya watu duniani la Umoja wa Mataifa. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Julai 28 mwaka 2020. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa uzinduzi wa tamko la kisera kuhusu janga la virusi vya korona katika miji, hii leo ametoa wito kwa viongozi wote duniani kufikiria upya na kurekebisha miji katika kipindi hiki ambacho dunia inapona kutokana na janga la COVID-19, kwani miji imeonekana kuwa kitovu cha janga hilo. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Bwana Guterres ameeleza kuwa miji ni kitovu cha COVID-19 kwa kuwa asilimia ya wagonjwa wote wa janga hili wameonekana kuwa wa mijini. Katibu Mkuu Guterres amesema miji imejaa shida, mingi ikiwa ni mifumo ya afya iliyolemewa, huduma duni za maji na kujisafi pamoja na changamoto nyingine.
This is especially the case in poorer areas where the pandemic has exposed deeply rooted inequalities.
Hii iko hususan katika maeneo masikini ambapo hali hii imefunua ukosefu wa usawa uliokita mizizi.
Pamoja na hayo, Bwana Guterres ameeleza kuwa kwa upande mwingine, miji pia ni maeneo ambayo yameonyesha mshikamano wa ajabu na ushujaa, akisema kuwa dunia imeshuhudia.
Watu wasiofahamiana wakisaidiana, mitaa ikiwashangilia kwa kuwaunga mkono wafanyakazi muhimu, wafanyabiashara wakitoa misaada ya kuokoa maisha.
Strangers helping each other, streets cheering in support of essential workers, local businesses donating life-saving supplies.
Katibu Mkuu Bwana Guterres amesema tunapopambana na janga hili la COVID-19 na kuelekea katika kupona, miji inapaswa kuangaliwa kama kitovu cha jamii, uvumbuzi wa mwanadamu na ustadi. Bwana Guterres ametoa mapendekezo matatu likiwemo mosi, kuhakikisha awamu zote za mapambano ya kuzuia COVID-19 yanapambana pia na ukosefu wa usawa katika jamii kwa kuwapa kipaumbele wale walioko hatarini ikiwemo kuwahakikishia malazi. Pili, kuimarisha uwezo wa serikali za mitaa na tatu, kutafuta uchumi wa kijani, imara na jumuishi.
Kenya imepiga hatua kubwa katika kudhibiti nzige wa jangwani ambao walivamia eneo la Afrika Mashariki mapema na kwingineko mwezi Februari na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazao, hali iliyoweka maisha ya mamilioni ya watu njia panda, hasa katika suala la uhakika wa chakula, limesema shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Flora Nducha na maelezo kamili.
Kwa mujibu wa taarifa ya FAO iliyotolewa leo mjini Roma, Italia, kati ya nchi 29 zilizokumbwa na nzige hao waharibifu, 26 zimefanikiwa kuwadhibiti, lakini tatu bado zinapambana vikali, zikiwemo Kenya, Somalia na Ethiopia. Hata hivyo, shirika hilo linatumai kwamba katika siku chache zijazo zitasalia nchi mbili na ndani ya wiki tatu Kenya na Ethiopia nazo zitajikomboa kwa kiasi kikubwa. Pamoja na mafanikio hayo, Cyril Ferrand, kiongozi wa FAO masuala ya mnepo katika eneo la Afrika Mashariki, ameonya kwamba nchi hizo zisibweteke, kwani tishio la kuzuka upya kwa mzunguko mwingine wa nzige wa jangwani mwishoni mwa mwaka huu bado lipo. Amesema miongoni mwa nchi zote 29 zilizokumbwa na nzige wa jangwani mwaka huu, Kenya ndiyo iliathirika vibaya zaidi baada ya kutoshuhudia nzige kwa miaka 70, ikifuatiwa na Ethiopia, Somalia na Sudani Kusini. Juhudi kubwa za FAO kwa kushirikiana na wizara husika za kilimo na chakula katika nchi zilizoathirika zimefanikisha kuokoa karibu ekari 600,000 Afrika Mashariki na kuua nzige bilioni 400, hatua iliyozuia uharibifu mkubwa wa mazao ya chakula. Bwana Ferrand amesema changamoto kubwa ya kukabiliana na nzige hao ni operesheni ya kupambana na kasi yao ya kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini pia nzige hao wamekuwa wakielekea katika maeneo ya vijijini sana na kusambaa kwa kasi, mathalan Ethiopia ambako operesheni ya kuwadhibiti inahitaji njia zote zikiwemo ardhini pamoja na angani. Na sasa janga la korona au COVID-19 amesema limezidisha changamoto, mfano kuwapa mafunzo maafisa wa kukabiliana na nzige nchini Kenya ambako kuna amri ya kutotembea kwa saa fulani, na hivyo imefanya idadi ya saa za kufanya kazi za kudhibiti nzige hao kupungua. Makadirio ya FAO yaliyotolewa hivi karibuni ni kwamba kati ya Juni na Disemba mwaka huu kutakuwa na idadi kubwa ya watu wasio na uhakika wa chakula Afrika Mashariki kutokana na nzige wa jangwani pekee, lakini pia ukiongeza janga la COVID-19 hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi.
Ni suala la mapambano ya nzige huko Afrika Mashariki. Na punde ni mashinani ambapo Aisha Mkami Dafala, mchangiaji wa damu kwa miaka 40, anahamasisha Wakenya nao wachangie damu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Nchini Ethiopia, watafiti wamechukua hatua kuhakikisha wanalinda mbegu pori ya kahawa aina ya Arabica ambayo iko hatarini kutoweka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Jason Nyakundi na ripoti kamili.
Eneo la Bonga, kilomita 460 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, ni msitu wa hifadhi wa Kafa, shina la mbegu pori za miche ya mibuni ya kahawa aina ya Arabica. Mabadiliko ya tabia nchi, shughuli za binadamu vinatishia uwepo wa miti ya kuzalisha maelfu ya aina ya mbegu hiyo. Mesfin Tekle ni mtaalamu wa mali asili na mratibu wa mradi wa bioanuwai katika msitu wa Kafa ambao ulitangazwa na UNESCO kuwa eneo la hifadhi ya kitaifa la mazingira. Akiwa anatembelea msitu huo, anaonyesha miche na kusema,
This is a coffee seedling. This is a coffee
Huu ni mche wa mbuni na huu ni mti mama unaotoa mbegu, lakini miche mipya haifanani kabisa na mama zao. Kuna zaidi ya aina 5,000 za miche ya Arabica kwenye msitu huu. Kama kuna mabadiliko, mche mpya unabadilika, na hii inaweza kuwa jambo zuri katika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi siku za usoni.
importance of
msitu huu ni muhimu pia kwa takriban watu milioni 15 nchini Ethiopia ambao vipato vyao vinategemea mali asili za msituni ili kupata njia mbadala za kipato badala ya kukata miti kwa ajili ya kuuza mkaa au kupanua mashamba. Benki ya Dunia imewapatia miradi mbadala. Tekle anasema kuwa ukataji miti holela umepungua, mibuni nayo imeimarika kutokana na hali nzuri ya hewa na ni faida pia kwa wapenda kahawa.
coffee drinkers.
Kwa wanywaji wa kahawa, ile ladha wanayofurahia na harufu nzuri inatokana na mazingira asili. Kahawa ya Arabica itaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi na muda wa kuburudika na kahawa unaweza kupotea. Watu wamechagua miche inayohimili magonjwa kutoka msituni na kwenda kuiotesha. Kwa hiyo, huu ndio umuhimu wa msitu wa mibuni wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi.
Change.
Ethiopia ni ya tano duniani kwa uzalishaji wa kahawa na ya kwanza barani Afrika, ikikadiriwa kuwa mwaka 2018 iliuza magunia milioni 7.5 ya kahawa yenye uzito wa kilo 60.
Na sasa kama nilivyokuahidi hapo mwanzo, ni wakati wa mashinani ambapo tunakwenda nchini Kenya kusikia wito na motisha ya Aisha Mkami Dafala ambaye amekuwa akichangia damu kwa miaka 40.
Names are Aisha Mukami Dafala.
Naitwa Aisha Mukami Dafala, nimekuwa mchangiaji wa damu kwa miaka 40 sasa. Nilianza nikiwa na umri wa miaka 17 na hadi leo nimechangia damu mara 65. Motisha wangu wa kutoa damu ni kuhakikisha kwamba nasaidia kuokoa maisha na kwamba hakuna yeyote anapaswa kufariki, awe mama ama mtoto. Hakuna anayepaswa kufariki kwa ukosefu wa damu. Kwa Wakenya wenzangu, hatupaswi kusubiri hadi wakati wa mahitaji tu ili kuchangia damu. Tunapaswa tuwe na utamaduni na mazoea ya kuchangia damu. Kwa wanawake wenzangu, machozi hayawezi kuokoa maisha ya mwanao, ni damu pekee.
We should donate.
Shukrani sana Aisha Mukami Dafala, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, picha, maelezo pamoja na video kwa kina. Lakini kama vile unataka video zaidi, tembelea YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.